Mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Kama ni mwanafamilia, nashukuru sana kwa kuendelea kuwa na mimi, lakini kama ni mgeni kwenye familia yetu, karibu sana, jisikie upo nyumbani na jisikie huru kabisa kulike video, jisikie huru kucomment, kusubscribe na pia kushare na ndugu jamaa na marafiki. Leo tutaenda kupika chapati za Kisomali zenye matundu zaidi ya 1000. Ni chapati nzuri sana, chapati tamu sana na rahisi sana kutengeneza. Basi bila kupoteza wakati, tuende moja kwa moja kwenye video yetu na tuone ni kitu gani tunahitaji ili kupika chapati hizi za Kisomali zenye matundu zaidi ya 1000. Huu tutahitaji hapo ni unga wa suji ama semolina. Ni unga unapatikana madukani, hata Azam wanao. Ni kama chenga chenga fulani hivi ukiziona, lakini ni unga na unatumika pia kupika uji wa watoto wadogo. Unga huu utahitaji kikombe kimoja na nusu ambao ni sawa na gramu 150. Tafadhali nenda dukani kama uji unga wa suji na uliza unga wa suji, utapata upo mpaka wa kilo 1. Na kwenye unga wetu wa suji utaongeza kijiko kimoja cha unga wa ngano, kijiko cha chakula. Kisha utaongeza sukari kijiko kimoja cha chakula. Unaweza kuongeza sukari zaidi kama utapenda. Huko mbeleni nitaeleza kwa nini unaweza kuongeza sukari kijiko kingine ama sukari vijiko hata vitatu mpaka 4. Lakini kwa sasa tuendelee na video yetu, na tutahitaji hamira nusu kijiko cha chakula, ambayo ni hiyo hapo unaoiona, nusu kijiko cha chakula hamira. Kisha utaongeza chumvi robo kijiko cha chai. Hakikisha usizidishe chumvi, ila kama utatumia sukari zaidi basi chumvi pia utaongeza kiasi, na pia utaongeza vanila kijiko kimoja cha chai, ama unaweza weka flavor yoyote unayopenda wewe. Kisha utaongeza maji ya vuguvugu vikombe 2. Maji ni ya vuguvugu jamani, wakati huu vikombe 2. Maji haya yatasaidia pia kulainisha unga wako. Na hapa utaenda kublend. Hakikisha una blend kama dakika 4 hivi, dakika 3 mpaka 4 ili mchanganyiko wako ulainike kabisa. Na maji yale tuliyoweka ya vuguvugu yatasaidia kulainisha unga wako wa suji ili uweze kulainika na kuweza kusagika vizuri zaidi. Na baada ya muda kiasi kama dakika 3-4 kama nilivyosema, unga wako utakuwa tayari, mchanganyiko wako utakuwa tayari. Utauhamishia kwenye bakuli ama chombo utakachoenda kutumia kuchanganya mahitaji mengine. Na baada ya hapo basi utaongeza kijiko kimoja na nusu cha chai baking powder. Baking powder kijiko kimoja na nusu cha chai. Hakikisha unachekecha, maana baking powder huwa inajifunga, lakini pia unaweza ukaweka hivyo hivyo. Na kisha utachanganya. Hakikisha unachanganya vizuri ili mchanganyiko wako uchanganyike vizuri na baking powder yako yote iweze kuchanganyika vizuri kwenye mchanganyiko wako. Na baada ya hapo utafunika mchanganyiko wako na kuuacha kwa dakika 5. Tafadhali usizidishe dakika hizo. Unaweza kuzidisha kama imetokea bahati mbaya, lakini usizidishe mchanganyiko kwa, yani usizidishe muda kwa makusudi. Na kama hivyo unavyoona ni dakika 5 zimepita na mchanganyiko wetu upo kama hivyo, ni mzito na ni mzuri kabisa kama unavyoona. Ndio maana nimesema usizidishe dakika 5, na utakuwa na uzito kama huu unaoona hapo, na upo tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kuchoma. Utahitaji frying pan ama chuma cha kuchomea. Kama chuma chako sio non-stick, utapaka mafuta kiasi kidogo sana. Chapati hizi hazipikwi na mafuta, hivyo utapaka mafuta kidogo sana ili tu zisishikie kwenye chuma chako. Tafadhali usiweke mafuta mengi, paka mafuta kidogo tu. Mimi nimetumia kikombe hiki cha nusu, yani nusu kikombe cha kipimo cha nusu kikombe, kuchota mchanganyiko wangu na kuweka kwenye chuma. Kwa hiyo utatumia kipimo chochote ambacho utaona kinaendana na chuma chako. Hakikisha moto wako unakuwa moto wa kati unaokaribia juu. Usiweke moto mdogo, sababu chapati hizi zinahitaji moto mzuri wa kutosha ili ziweze kutengeneza matundu hayo uliyoyaona kwenye chapati hizi. Kwa kama hivyo unavyoona moto wako, cha muhimu cha kukumbuka ni moto uwe wa kati ukielekea juu, yani usiwe mdogo kabisa, la sivyo hautopata matundu haya na chapati zako hazitokuwa nzuri kama hizi zinazoonekana hapa. Na kama hivyo unavyoona basi utaiacha chapati yako kwenye chuma na itaendelea kuiva yenyewe huku ikikauka maji yote na kuendelea kutengeneza matundu hayo unayoyaona. Na kama hivyo unavyoona basi chapati yako ishakauka kabisa maji yote na ipo tayari kabisa kutolewa. Na chapati hizi hupikwa upande mmoja tu, huhitaji kuigeuza. Kama hivyo unavyoona basi ipo tayari kabisa. Unaipika upande mmoja, utaendelea kupika chapati zako zote mpaka zitakapoisha. Usisahau swala la moto jamani, la sivyo chapati zako hazitakuwa na matundu haya yote unayoyaona. Kwa hiyo kuwa makini sana, matundu yale 1000 ninayoyazungumzia yanapatikana kutokana na moto, hivyo zingatia moto. Na hapo basi kama unavyoona chapati zetu zipo tayari kabisa. Kawaida mikate hii ama chapati hizi huliwa na Siagi na sukari vimechemshwa pamoja, lakini kwa kuwa mimi nimeona hayo ni mafuta mengi sana, basi nimependelea kutumia asali. Unaweza ukatumia asali ama unaweza ukatumia pancake syrup, lakini pia unaweza ukapika tui la nazi na ukatumia kula. Na kama hivyo unapoona basi chapati zetu ndo zinafanana hivyo. Na kama nilivyosema, chapati hizi hazipikwi na sukari nyingi. Lakini kama hutopenda kutumia asali ama nazi ama chochote, unaweza ukaongeza sukari zaidi ili chapati zako zikiiva basi ziwe na sukari moja kwa moja, usihitaji kutengeneza hizi sauce. Na kama ndio maana awali nilisema nitaeleza kwa nini, lakini kama utapenda kula kama wanavyokula Wasomali wenyewe, basi utapika na nazi ama unaweza ukapika na sauce hiyo ya siagi pamoja na sukari, ama pia unaweza ukala na asali kama hivi. Asante sana kwa kuwa na mimi, usisahau kulike video hii kama umeipenda.